Oya, Marioo kaachia kazi zake na yeye. Marioo kaamua na yeye kuonyesha ubabe wake. Kama bado hujasikiliza nyimbo za Marioo, nenda sehemu ya kusearch, andika nyimbo mpya za Marioo. Alafu ukishasikiliza njoo hapa kwenye kikao tujadili. Nenda wai kwanza, search nyimbo mpya za Marioo, alafu rudi hapa tukae kwenye kikao sasa. Nimeona watu baada ya Marioo kuachia hizi kazi zake na ile video, watu wameshaanza kuleta maneno, wanasema kwamba huenda Marioo akawa mlisi wa Diamond Platnumz. Wanasema Marioo anaweza akawa mlisi wa Diamond Platnumz. Oya nyie, acheni utani, tutawapiga mawe, tutawapiga mawe. Na kama tumekubaliana hivyo sisi wote wa Tanzania kwamba Marioo anaweza akawa mlisi wa Diamond Platnumz, basi tumpe miaka 5, 10 mbeleni, hapo hatukatai. Sasa hivi ni mapema sana kumuita Marioo mrithi wa Diamond Platnumz, bado bado bado, Bado hatuwezi tukamjaji mtu kwa nyimbo moja, video mbili, bado. Ninachopenda kutoka kwa Marioo, ana ubunifu wa kipekee yake. Marioo anaangalia ni bidhaa gani imeletwa sokoni, yeye aje na bidhaa gani. Hicho Marioo ni mtu ambaye ana ubunifu wake, yaani anaweza akaja na mziki ambao anao yeye, hakuna mtu mwingine anaofanya. Kuna ubunifu wake kauongeza na mashabiki wanaruka naye. Hicho ndo kitu ambacho hakiwezi kikamfananisha na mtu mwingine. Angalia, kuna wimbo nilikuwa nausikiliza, kwa bahati mbaya sijaujua jina. Marioo ameimba, yaani unaona kabisa kwamba huyu dogo anataka vitu vya kipekee, lakini haimaanishi kwamba ndo anaenda kuwa mlisi wa Diamond Platnumz. Tutawapiga mawe, tutawapiga mawe. Mlisi wa Simba atatokea WCB tu. Kama wale watoto wasingetoka Wasafi wale, wangekuwa walisi. Wametoka, ona walivyoharibika sasa hivi. Yaani ningekuwa ndo yule nani, ningesema kiko wapi? Eh.